Sababu ambazo zinapelekea watu kuingia katika maasi, watu kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza kunako na ahadi aliyowekea watu wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, anasema waman ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kwa hakika wampotea upotevu wa wazi. Kisha Allah akaendelea kusema waman ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam khalidina fiha abada, wenye kumwasi Allah na mtume wake hakika si vinginevyo wana moto wa jahannam, watakaa humo milele. Ayuha nasu ibadallah, maasiya ni jambo baya. Watu kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo alimpendezi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watu wakaingia katika jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wakaona ni jambo jepesi, hawana shida, hawala hawajutii kunako na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, na wala mtu asije akadogosha dhambi ambayo anaifanya kwa kuiona kuwa ni ndogo, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ataiachilia. Hapana, kwa hakika dhambi ikiwa ndogo, mwisho wa siku mtu akikariri kurudia rudia, mwisho wa siku akajaja kuwa kubwa na mwisho wake ni mbaya, hawezi kuiacha dhambi hiyo. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, hakika si vinginevyo kila dhambi ndogo na kubwa ni yenye kuandikwa. Allah subhanahu wa ta'ala aidhibiti kila dhambi, kila dhambi ikiwa ndogo ni kubwa, Allah anaidhibiti ili aje kulipa siku ya mwisho.